Unatokea wapi?
Goba.
Goba. Roho Mtakatifu anataka niseme na wewe. Unafahamu nani anafanya mambo ya IT?
Who is working on IT business.
Kwa sababu ninaona kuna neema ya Mungu ambayo anataka aachie.
I see God wants to release His grace upon your life.
Ninaona Uganda,
I see in Uganda.
alafu ninaona ikitoka Uganda naona Russia.
From Uganda, I see Russia.
Mbona unazubaa?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Mwaka huu nilikuwa nimeomba fursa ya kwenda kusoma Urusi.
Ulienda omba ruhusa kwenda kufanya Urusi. I'm seeing a strange grace.
Ninaona neema.
God will take you first to Uganda.
Mungu atakupeleka kwanza Uganda.
Then I'm seeing Russia.
Alafu naona Urusi.
Unataka kwenda kusoma nini Urusi?
What you want to study in Russia?
Masuala ya uhandisi wa kompyuta.
That's what we call
Computer engineering.
a prophetic when the Holy Spirit decide to talk. Ndio, ninaona kwenye ulimwengu wa roho kitu cha ajabu.
I see in the spiritual realm something strange.
Na nasikia Roho wa Mungu ananiambia mwambie, nimefungua mlango Uganda, nimefungua mlango Russia.
Holy Spirit says, tell him, I've opened a gate for him in Uganda. I've also opened the gate for Russia.
Sio mpango wako huu, ni mpango wa Mungu.
It's not your plan, the plan of God.
Na Mungu anataka ukamweke mbele
And God wants you to put him first.
kwa sababu atakufanya kuwa mtu mkubwa.
It'll make you a great man.
Wakati huo huo ninaona Roho wa Mungu akienda kupigana na roho za mauti za kabla ya wakati kwenye familia yenu.
At the same time, God is going to fight the spirit of premature death in your family.
Kwa sababu, listen, kwa sababu ninaona kuna watu wananyanyuka alafu wakianza kutarajiwa wanauawa.
I see people raise
It's like they are dying.
Amen.
Ni kama wanakuwa tumaini, watu wanatamani ni kama watavusha familia lakini they die.
wanakufa.
Roho wa Mungu anasema kwa sababu neno la unabii litakuwa limekutangulia mbele.
Amen. Amen.
You will never die like that.
Amen.
Penda nikae uweponi mwako Bwana. Can you please stand up? Na mimi nikae uweponi mwako Jehova.